Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala na kwenda kuwaleteni somo adhim, somo kubwa kwa kila mwenye dhiki, kwa kila mwenye vifungo, mwenye maradhi, aidha ni mashaitani, sihiri zimejaa katika mwili wake. Leo una mgonjwa amelala ndani, umetibu wewe, kila umehangaika, upande umeona jambo limekuwa zito. Biiznillah, tutumie njia hii ambayo inakwenda kuelekezeni kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Iwe ni sihiri itaungua hapo hapo, iwe ni mgonjwa awe maradhi hayo yameshakuwa na yashamaliza pesa, yameshamangamiza watu, washachanganyikiwa, fanya yote imeshindwa. Kuna watu shekhe, ndugu zangu, Allah atulinde, lakini wana roho mbaya sana. Leo watu wanapiga makelele mashuleni, leo watu wana vifungo vizito, leo watu hawasikilizwi, na kila aina ya mitihani tunaisikia. Kwa hiyo nitazielekeza baadhi ya sura hizi, swalati ala nabi ndio tiba yake biiznillah. Moja ni ile salatu naria ambayo inaanza Allahumma salli salatan kamila wa sallimu salama tama ala sayidina Muhammad alladhi tanhal bihi uqadi wa tafruju bihi alqurabi wa taqdu bil awahiji wa tanu bil ghaib wa husnul khawatim, mpaka mwisho wa hiyo biadadi kulli maalumi laka. Shekhe, Allah atupe wepesi. Ukipata maziwa ya kondoo, ukipata maziwa ya kondoo sawa sawa, Unaweza ukayachemsha kidogo mkaweka hapo. Kama mnakuwa watu watano sita, basi mnagawana, lakini zinatakiwa zisomwe swala hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara harufu moja, kikao kimoja. Kwa hiyo kama mnakuwa hapo wengi, mnachukua maziwa yenu mnaweka mbele pale kidogo, kisha mnaanza istighfari zenu, napiga labda 100, mnaswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sala nyingine yote unaweza kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim, au kwa vile mnavyokusudi mnavyopenda mnamswalia Bwana Mtume. Kisha mnatia nia, ya Rabbi, kwa baraka ya swala hii na baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma za ulimwengu, rehma huyu kwa walimwengu wote, tunaomba iwe asbabi hii dua na haya hii, tunasema asbab hii dua iwe asbabu ya shifa kila maradhi, iwe ni sihiri, iwe ni sheitani, iwe ni maradhi ya kawaida. Kuna watu wana mikansa, kuna watu wana midonda mikubwa, kuna watu leo wana watoto mazezeta, kuna watu leo watoto wao hawaelewi darasani, kuna watu wana maradhi mwili unawauma, miguu inawaka moto, kuna watu leo hawatembei, wapo kwenye vitanda. Tutumie dua hii biiznillah, mtakuja kuniombea dua sana, kwa sababu anayeshukuriwa ni Allah tabaraka wa taala. Tufanyeni dua moja hiyo, nyingine salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim, mpaka mwisho. Lakini kuna swala nyingine inaitwa salatu dhati. Sawa, ni swala nyingine inaitwa salatu dhati. Kwa hiyo kati ya hizi zote ni tatu, unaiangalia hipi wewe uwaweza kuitumia, unaitumia biiznillah tabaraka wa taala. Lakini zisomwe mara herufu moja, zisomwe mara harufu moja biiznillah tabaraka wa taala. Ugonjwa wa aina yoyote utaondoka. Ugonjwa wa aina yeyote, nazungumzia ugonjwa wa aina yoyote, uwe una maradhi ya moyo, una maradhi ya sukari, una maradhi ya vidonda, una maradhi ya hivi, tena madawa yake hii unywa, ukiweza kunywa hapo hapo hayo maziwa yote maliza, wewe tiba ushapata biiznillah. Kama ule mtu umefanya kwa ajili labda apate cheo, apate mvuto, apate kukubalika, apate kuwika kwenye mji, labda ni biashara zake zifunguke. Kama yule mtu anataka jambo gani analokusudia, kama mambo ya maisha, atakunywa kidogo, mengine atajipaka mwili mzima, atakaa hivyo mpaka jioni.
Au watakaa hivyo kwa muda, kisha ndipo wataoga, au wakilala hata hivyo bila kuoga, biiznillah dua yetu itakuwa imekamilika. Hizi ni hazina kubwa. Ukisikia mtu yule shekhe ana makaburi, alikuwa mgonjwa, alikuja na mwezi amelala, lakini amekuja baada ya wiki 2 ame mzima. Si watu walikuwa na mashaitani, watu wamechinja mang'ombe na mang'ombe, basi ilivyokuja mpaka leo hajulikani kiumbe chochote. Shekhe, miongoni mwa dua ni hizo ndo nazowapeni biiznillah, biiznillah. Inshallah, kwa wale ambao watapenda kupata na vitabu vyetu popote ulipo pale duniani, kuna watu ambao wanatamani kusoma lakini bado wanawaza, yani mtu anafikiria mimi hela yangu nitaibiwa sijui nini. Mtume ndugu yako aje kukuchukulia. Vitabu vinapatikana Dar es Salaam mpaka Tanzania. Kwa wewe uliokuwa mbali na hapa, unaweza kuwasiliana na sisi kisha ukavipata, kwa sababu mtu anaweza akafundishwa na mwalimu mambo yote, lakini bado anaamini hela yake ni bora kuliko yule mwalimu au kuliko ile elimu atakayopewa. Ndio wengi sasa hivi tunakosa elimu kwa staili hivyo. Inshallah kupitia Nadua Online TV nadhani tumejifundisha mambo mengi, lakini tujiongezeshe kupata vitabu. Hivi vitabu vipo 23, unaweza ukapata vyote kwa pamoja ofa yake ukatoa 200,000, ama la ukachukua 10 10 kwa 100,000 moja biiznillah tabaraka wa taala. Lakini kwa wale ambao wenye kuhitaji, tuna darasa litaanza mwezi wa 7 tarehe 1. Kwa wale wanahitaji kujifundisha khawasi juzuu amma nzima, tutaifundisha faida zake biiznillah, kuanzia surati Amma Starun mpaka kul a'udhu birabbil nas. Kwa kuna sura kama 78. Kwa hiyo ni kheri itakuwa yule mtu akaijua kuisoma juzu amma, ukaijua tafsiri yake, lakini ukajua kila sura ina faida gani, ukisoma vipi, itakuwa ni kheri kubwa itaweza kupatikana biiznillah. Hivyo inshallah njoo WhatsApp upate utaratibu tuweze kuanza darasa hili. Mimi nawatakieni masomo mema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.